Hivi karibuni Mheshimiwa Rais alipata fedha zile za Uviko bilioni 135, zaidi ya trilioni alipata, lakini si wizara yetu ya maji tulipewa bilioni 135. Tukasema hizi fedha ni chache, lakini tufanye vitu vikubwa. Bwire, mmejenga miradi katika kila wilaya mingapi?
Kwa fedha ya Uviko tumejenga jumla ya miradi 174 na imekamilika, imeanza kutoa huduma vijijini.
Hiyo vijijini. Mjini mmejenga mingapi?
Mheshimiwa Waziri, mijini tumejenga miradi 44 na yote imekamilika.
Kwa hiyo tumejenga miradi 218. Achana na ujenzi wa miradi, kila jimbo tumejenga mradi wa maji wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini achana na hilo, fedha hiyo hiyo ukiachana na kujenga miradi, tukasema ukisoma takwimu za maji ambayo tulokuwa nayo, tunasema hivi kwamba maji yaliyokuwa juu ya ardhi ni mita za ujazo bilioni 105 na maji yaliyokuwa chini ya ardhi ni mita za ujazo bilioni 126, bilioni 21. Kwa hiyo tuna jumla ya maji bilioni 126. Swali tukajiuliza, kama tuna maji chini ya ardhi mita za ujazo bilioni 21, kwa nini watu hawapati maji? La kwanza tukaja kuona changamoto vitendea kazi. Tulikuwa na vitendea kazi vya kizamani, ambapo unaweza ukaangalia hapa maji hapo ukaona weusi ukajua maji hapo, kumbe kuna jiwe. Unaweka fedha inapotea. Tukasema lazima tuwe na vifaa vya kisasa. Lakini tukafanya tathmini, kwa nini tulalamike hatuna maji? Kwani tuna vijiji vingapi? Tumefanya tathmini, tuna vijiji 12,319. Vijiji gani vimefikiwa na muundo mbinu wa maji na nini maana ya kufikiwa na muundo wa maji? Ukiachana tu na asilimia, maelekezo ya sera yanasema mwananchi kijijini asitembee umbali wa mita 400. Kwa hiyo katika kijiji X tunatakiwa tujue idadi ya watu. Jambo la kwanza. La pili, wanahitaji vituo vingapi vya maji ili asitembee umbali wa mita 400, half kilomita. Kwa hiyo tumekuja kufanya tathmini kwamba na kazi aliyoifanya Mheshimiwa Rais ndani ya miaka miwili kwa kijijini ametekeleza miradi 1197, zaidi ya bilioni 401 zimewekezwa. Kwa hiyo kwa muda huu katika vijiji 12,319 tumeshafikia vijiji 9,144. Kwa hiyo tumebakisha vijiji 3,000. Tukasema sasa tuwekeze nguvu katika hivi vijiji 3,000 vilivyobaki, tunafanyaje? Kumbe tuna maji chini ya ardhi na tumeshaboresha. Tuliona baadhi ya mindset, mtu anaweza akakwambia hapa maji hamna. Mfano mwingine Liwale, walisema maji hakuna, watu wanateseka. Nikamwambia kama wewe kweli umesomea maji lazima uyapate. Wamepata maji yanamwagika mpaka leo. Sasa tulimwomba Mheshimiwa Rais, pamoja na fedha zile tulizozipata tumejenga miradi, tumeweza kwa fedha zile zile kununua mitambo ya kisasa ya uchimbaji visima. Kila mkoa utakuwa na mtambo wake wa kuchimbia visima. Kwa hiyo kama mkoa una changamoto, baadhi ya vijiji labda 50 havina maji, ni muda mwafaka wa kufanya kazi kwa kushirikiana kuhakikisha vijiji vile katika kila mkoa vinapatiwa majibu. Lakini tumeona nchi yetu haina umaskini wa mvua. Mvua zinanyesha kila mwaka, lakini tuwe wa kweli, maji yanapotea tu. Maji yanapotea baharini. Tulipata crisis hapa Dar es Salaam, mawazo yalikuwa mengi. Watu wanasema kwa nini hutumii maji ya bahari ili yawasaidie wananchi wa Dar es Salaam wenyewe wazembe. Lakini ukweli wa kwamba tunapotumia rasilimali ya maji ya bahari gharama zake sio za mchezo. Lakini je, wanaotumia bahari mathalani kwa mfano Dubai na maeneo mengine, wale hawana vyanzo vya maji. Sisi ni matajiri wa vyanzo vya maji. Kwa nini maji ya ruhusu yaingie baharini alafu ndo tutumie magharama mengi kuyabadilisha?
Kwa nini tusichimbe mabwawa makubwa ya kuhifadhi maji? Kwa hiyo experience ambayo tumeipata, mabadiliko ya tabia ya nchi ambao mwaka jana tumeyapata, ile iwe mafunzo kwamba hii rasilimali tulizokuwa nazo, pamoja na utajiri wa kusema tuna maji mengi, lakini tumeshuhudia baadhi ya maeneo wazazi wetu walikuwa watoto walikuwa wanachezea mito, wanaogelea, leo haipo. Tulikuwa na chemchemu ambazo zilikuwa na maji, leo hazipo. Kwa hiyo yale haya mafunzo. Morogoro kuna wasanii walikuwa wakiimba, maji yatiririka Morogoro, leo baadhi havipo vyanzo. Kwa hiyo lazima tukubali swala la ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji sio jukumu la Steve Nyerere na Aweso peke yake, ni jukumu letu sote. Wizara ya Maji ni rasilimali za maji. Yasipokuwepo maji hakuna wizara wala hayupo huyo waziri. Kwa hiyo ni sawa na gari lilonasa kwenye matope, lazima tukubali kusukuma pamoja. Clouds na wadau wengine wa habari na sisi na sekta zingine tushirikiane kulinda na kutunza rasilimali zetu za maji. Na sisi tumeliona hilo, tumefanya mabadiliko ya sheria. Tuliingia bungeni, changamoto ilikuwepo, lakini tukasema acha twende, lazima zilindwe. Leo unamuona mtu anachepusha mto mzima, anafanya shughuli zake tu yeye mwenyewe, lakini watu wanateseka. Hatuwezi kwenda hivyo. Sheria iko wazi na tunamshukuru Mheshimiwa Rais na bunge. Ilivyofika bungeni imepita na rais akaisaini siku, tumpigie makofi mengi sana rais. Kwa hiyo tumeanza na ulindaji na rasilimali za maji, na hapa niweke wazi, tumebadilisha mtazamo wa wakurugenzi wa rasilimali za maji kwa maana ya mabonde. Kwanza lazima watambue majukumu yao. Mkurugenzi wa bonde la maji maana yake sio kuchezea laptop kuanzia asubuhi mpaka jioni, Januari hadi Desemba. Maji hayakai ofisini, maji yapo mapolini. Inakuwaje mwananchi wa kawaida analima, amepanda mpaka anavuna, we kisa waziri katoa agizo ndo unaenda kukata mahindi yake? Ulikuwa wapi? Huko ni kujenga chuki na serikali. Lazima tutoe elimu. Tunapozungumzia mto, mto haupiti mbinguni. Mto unapita kwenye kitongoji, unapita kwenye kijiji, watu wapo kote. Lazima wakurugenzi wa mabonde mkubali kushirikiana. Kule kuna mtu wa mazingira, lazima ufanye naye kazi pamoja katika halmashauri. Inakuwaje mtu wa bonde wewe ukapande miti ambayo si rafiki wa chanzo cha maji? Maji yatakauka tu. TFS yupo na wadau wengine wapo, vyombo vya ulinzi na usalama na wananchi wapo. Kwa lugha nyepesi, jamii ipo tu. Ukishirikisha utafanikiwa na usipoishirikisha utakwama. Kwa hiyo ni jukumu letu kuendelea kushirikisha jamii ili tuweze kulinda na kutunza rasilimali zetu za maji. Tumebadili mtazamo wa wizara yetu ya maji. Huyu ni mkurugenzi wetu wa manunuzi Dr. Nditi. Tulikuwa na mradi unaitwa wa fedha za India dola milioni 500. Ulitakiwa ujengwe miradi mingapi Dr. Nditi? Ilikuwa 17 miradi ijengwe. Mimi nikasema hapana, hatuwezi tutumie fedha dola milioni 500 kwa miji 17. Sasa hivi tunajenga miradi mingapi kwa fedha ile ile? Tunajenga miji 24 kutoka miji 17. Tumepitia, unakuta eneo ambalo zilitakiwa zikae pampu 3 zinawekwa pampu 12. Eneo ambalo bomba lilitakiwa liwekwe la kipenyo fulani lakini linazidishwa, lakini gharama za uendeshaji anapewa nani? Anapewa mwananchi. Kwa hiyo tuliona umuhimu wa kubadili design manual. Kwa nini tenki la maji linalojengwa Chamwino na tenki la maji linalojengwa Chemba mkoa mmoja gharama zitofautiane kwa kiwango kikubwa? Tunashukuru sana design manual tumeifanya, na kwa kweli na kwa dhati ya moyo nitumie nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru wataalamu wangu wa Wizara ya Maji. Mmebadilika mno. Najua mara kwanza mliniona huyu dogo vipi? Makauli mazito mazito, lakini leo wizara, kipindi cha nyuma watu walikuwa wanatoa stika zile za program za maendeleo ya maji. Leo mnatembea kifua mbele. Mungu awabariki sana.
Tumetoka wizara ya kero na lawama, leo miradi tunaikamilisha kwa muda mfupi. Kuna miradi ilikuwa haiwezekani, yani tangu mimi nasoma haijawahi kumalizika. Kuna mradi ukenda kule Serengeti unaitwa Mugumu, na mgumu kweli kweli. Lakini si tumebadili mtazamo. Mimi ukija ukisema mimi engineer sijui nilikuwa Oxford, sisi tunataka utendaji. Masuala ya kusema I have been in London since 1990 ngapi? Sisi hatutaki. Sisi tumeweka maelekezo yetu mahususi. Unapoitwa engineer manake RM, sio kuunganisha tu mabomba. RM manake wewe ni regional manager, umanage people na umanage resource. Unapoitwa MD, mkurugenzi wa mamlaka za maji, manake wewe umanage people na umanage resource. Mimi nimemteua, simama wewe MD wa Tunduma. Huyu sio engineer, simama. Ni nani wewe? Huyu afisa mawasiliano ni mkurugenzi, nimempa. Anakupiga kweli kweli.